Jengine tutakalolitizama ni mifumo ya utendaji kazi katika maeneo haya. Tunaendaje? Tunakwenda kama kanuni zetu zinavyotuambia, kama sheria zetu zinavyosema, au tumezoeana mno kiasi ambacho tunafanya tu na hatuwezi kuchukuliana hatua yoyote? Kuna taasisi zinazojitahidi kuchukua hatua, lakini hatua zikichukuliwa malawama mengi unaletewa rais. Tumefukuzwa kwa uonevu. Ukiuliza kafanya nini kafukuzwa, unaletewa mambo, unasema tena ulichelewa kumfukuza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia huko vizuri. Lakini tunakwenda kuangalia mifumo ya upandishaji vyeo vya taaluma, kijeshi na vyeo vya madaraka katika taasisi hizi. Mifumo ikoje? Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaonifuatia. Wa mwanzo ana vijiwejiwe hivi, anayenifuatia the most senior kuliko wengine, lakini bega tupu kama hao wengine wanaomfuata. Na ni kote. Nimetizama Dar es Salaam, nimetizama hapa Dodoma, nimetizama kila ninapokwenda. Mtu anakaribia kustaafu hivi, yuko 58 57, bega tupu kabisa, hata ule ukoplo sijui anachora nini pale, hakuna. Mabega yanafanana na wale wadogo ambao wamemjoin juzi. Nikawa nasema upandishwaji vyeo kwenye haya majeshi ukoje? Wanadhani tutakwenda sasa kuangalia jinsi mnavyopandishana vyeo huko. Je, wanastahiki? Lakini sikupandishana tu vyeo, mafunzo. Kwa sababu najua ili apandishwe cheo lazima aende mafunzo. Je, mafunzo yanafanyika ipasavyo? Tutakwenda kuangalia pia. Na pengine upungufu wa mafunzo ndo haya mambo tunayoyaona mabarabarani yanayotendeka huko au huko katika mitaa yanayotendeka. Kwa tutakwenda kuangalia pia jinsi ya upandishaji wa vyeo kitaaluma, lakini pia kimadaraka. Tutakwenda kuangalia mahusiano na raia na taasisi zingine, taasisi zenu hizi, mahusiano yenu na raia na taasisi nyingine yakoje? Malalamiko ni mengi sana. Mnafanyaje kazi? Kanuni zenu zinasemaje? Sheria zinasemaje? Tutakwenda kuiangalia yote. Tumesema tunafungua nchi. Tumeifungua, wageni wanaingia wengi. Malalamiko tunayoyapata kwa wageni ni mengi. Maltreatment wanazozipata ni nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haya mambo yakoje. Masuala ya upatikanaji wa rasilimali, kwanza fedha. Na kwa bahati nzuri mwaka huu nimeamua kuongeza fedha katika vikosi vyote vya ulinzi. Bajeti zimepanda kwa kiasi kikubwa, na nikatoa maelekezo kwamba nimepandisha bajeti, sio pesa zote ziende kwenye maendeleo, lakini haki na stahili za maaskari na zenyewe zitizamwe. Na ndio maana tumeongeza bajeti, na tumeongeza kiasi kikubwa tu. Wengine wamepata karibu 64 bilioni, fedha ambayo hata huku nyuma hakuwa anapata kwenye total bajeti yake. Kwa hiyo muende mkatizame stahiki na haki za maaskari zikoje. Lakini tuangalia watendakazi na wenyewe wanapatikanaje, sifa za watendakazi wanapatikanaje, wanakuwa. Nilikuwa mara nyingine namtania Sirro, naambia Sirro, hebu niambie, nikienda jeshini kule unaambia waliingia 200 lakini 300 walishindwa, 50 walishindwa, hawa walipotoka nidhamu tukawasimamisha au tukawarudisha hawa. Mbona jeshi la polisi sijasikia kule Moshi kwamba kuna wanaoshindwa wanarudishwa? Akanambia afande, wapo wapo bwana, wapo. Lakini kwa kweli nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi, hudhani kwamba huyu mtu kahitimu kule na yale anayoyafanya ni kweli kahitimu kule chuoni, lakini background wanazoingilia, tukipekuana huko kuna feki nyingi tu chungu mzima. Kwa hiyo inawezekana hata capacity ya mtu anayepelekwa hayo mafunzo hakuna, lakini usikii kashindwa, wote wanakwenda, huu wanahitimu na wanapangiwa kazi. Kwa hiyo tutakwenda kutizamana huko upatikanaji wa watendakazi ukoje kwa majeshi yote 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 yote, tunakwenda kutizamana vizuri huko. Kama yalishapita, lakini huko mbele tunakokwenda tutachujana vizuri sana ili kujenga majeshi yenye sifa na hadhi ya kuisimamia nchi hii. Tutachujana vizuri huko mbele. Lakini tutakwenda kuangalia wataalamu wabobezi tunapoajiri na wenyewe wapo. Mimi najua majeshi yetu haya yanahitaji mainjinia, yanahitaji wataalamu wa afya, yanahitaji wataalamu wa fedha, wanahitaji wataalamu wa ICT siku hizi, wanahitaji wataalamu kadhaa. Lakini je, ndio tunaowaajiri? Na kama wapo wanatosheleza sifa zao mpaka leo ndio zenyewe? Kwa tutakwenda kuangalia kwa ufupi matumizi ya gunduzi mpya za sayansi kama artificial intelligence. Najua nikilisema hili nitaambiwa hatuna fedha za kununulia. Lakini kama nilivyosema, swala la fedha tumeanza kuangalia masuala ya budget. Je, hiyo budget tutakwenda kuipangaje huko kwa maendeleo ya majeshi yetu? Tunaipangaje hasa ukizingatia matumizi ya zana za kisasa ICT? Kuna vitu kadhaa mnavyovitaka huko. Tunajipangaje? Tutakwenda kuangalia mahitaji yakoje. Tutakwenda kuangalia ili na serikali kama serikali tujipange na tuelekeze majeshi yetu huko. Lakini tutakwenda kuangalia matumizi ya kiwango cha juu cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Wakina Msigwa wataenda kusaidia huko na wataalamu wetu wa fani hizi. Tutakwenda kusaidiana huko. Tujenge bezi zetu nzuri ndani ya vikosi vyetu. Matumizi ya teknolojia ya habari, communication strategy ndani ya majeshi yetu ikoje? Tutakwenda kuangalia na tuone tunaendaje.